Habari Mtanzania, Mkenya, Muafrika na mtu wetu uliyepo kokote duniani. Hii ni Lyimo Media, yani LYIMO, alafu namalizia Media. Je, wewe unaamini kuwa mambo ya kishirikina yapo au umeshaiziamini imani zozote za kishirikina? Anyway, utaniachia comment yako hapo chini kabisa, na wewe ambaye bado huja subscribe na kusii subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Sometimes kuna habari nyingine zinatokea zinakuwa kama jokes, zinafurahisha au kushangaza fulani hivi, lakini ndio ukweli wenyewe. Hofu ya tanda baada ya paka 12 kushiriki mazishi huko mkoani Lindi. Kundi la paka wapatao 12 wameshiriki mazishi ya mtu anayejulikana kwa jina la Salehe Matiko aliyezikwa saa 10 alasiri ya Agosti 24 katika kijiji cha Chikalala mkoani Lindi. Chanzo cha habari inasemekana kuwa marehemu Matiko aliuawa kwa kushambuliwa na wakazi wa kijiji hicho kwa tuhuma za ushirikina, huku ikidaiwa kuwatesa watu ikiwa ni pamoja na kuwaua ndugu zake. Wananchi wa kijiji hicho walieleza kuchoshwa na kile walichokiita mateso ya Matiko na kuamua kumuinda na kumshambulia mpaka kupoteza maisha yake. Wakiwa msibani, baada ya taratibu zote za kuandaa safari yake ya mazishi, jeneza lake lilibebwa kwa utaratibu wa kawaida, lakini ghafla wakiwa barabarani kuelekea makaburini, liliibuka kundi la paka lililokuwa likifuata jeneza, yaani likiongozana nao nyuma kwa nyuma. Hali hii iliibua hofu kwa wanakijiji. Lakini paka hao walifika hadi makaburini ambapo nao walitulia hapo, taratibu za mazishi zikiwa zinaendelea, ambapo wengine wanakupa tafsiri kuwa paka nao walishiriki mazishi. Wakati wa kushusha maiti kwenye kaburi lake, paka hao waliinamisha vichwa chini, kitu ambacho wengi wamekitafsiri ni kuonyesha utii wao kwa marehemu, jambo ambalo liliwashtua wengi. Baada ya kumaliza taratibu zote za kumhifadhi Matiko, watu walioshiriki mazishi hao walitawanyika kama ilivyo ada na kawaida, lakini paka hao hawakutawanyika na badala yake waliendelea kubaki hapo hapo makaburini. Msafiri Msemwa ambaye ni mkazi wa kijiji hicho ameeleza kuwa waliingiwa na hofu kubwa kidogo kwa kuwa sio tukio la kawaida, lakini waliendelea na taratibu za mazishi hayo kwani wasingeweza kukimbia mwili. Sio jambo la kawaida kutokea, ndio maana kila mmoja alikuwa na hofu, lakini watu waliendelea kama kawaida mpaka mwisho. Kila mmoja alikuwa na tafsiri yake kutokana na kundi hilo la paka, ambapo muda wote wa mazishi watu walikuwa wakiwatolea macho paka hao huku wakichukua tahadhari kwa lolote ambalo lingeweza kutokea, amesema Msafiri. Je, wewe mtazamaji wa Lyimo Media una kipi cha kusema hapa? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Nikusii tu kwa habari zote nzuri usisahau kubonyeza neno jekundu subscribe na pia kulike. Hii ni Lyimo Media na mimi naitwa Princess Kiuli 17.